Karibu sana katika ibada hii ya leo. Mshike jirani yako, mtikise mkono, mwambie karibu sana. Mwambie wewe ni mtu wa muhimu sana na karibu katika ibada hii. Mwambie nimefurahi sana kukuona. Asante kwa kuja katika ibada hii. Mungu akubariki sana kwa kuwa wewe ni mtu wa muhimu sana. Mwambie karibu sana katika ibada hii ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kukuona tena katika Jumapili hii na ninajua ya kwamba unakwenda kubarikiwa na Mungu kwa namna tofauti sana. Najua mkono wa Mungu unakwenda kuwa juu yako na maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tuko katika maandalizi ya mkutano wetu mkuu na naendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya vile panavyoendelea kupendeza. Jamani, si panapendeza hapa eh? Yes. Mwambie jirani yako na bado. Hebu mwambie tena na bado. Nashukuru jinsi watu wanavyojitoa. Tayari nimeshapata mita 32 za kapeti la hapa madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshangaa Mungu sana kwa sababu hawa watu wanaofanya mambo haya vijana wadogo wadogo sana ambao hata huwezi ukaamini kile ambacho Mungu anawatumia kufanya. Amina. Nashukuru kwa wale ambao wametubariki kwa ajili ya kufanya kazi hii. Mshukuru sana Engineer Daudi Bundara ambaye amesimamia kazi hii kufanyika kwa ubora kabisa. Mungu akubariki sana kwa kazi njema ambayo unaifanya. Amina. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea tu na maandalizi. Nataka kuanzia wiki ijayo nianze kubadilisha huko sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupafanya mahali hapa pawe pazuri. Hebu mwambie jirani yako pawe pazuri na panapendeza. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeshapata carpet la hapa madhabahuni na namwamini Mungu tumeshapata skrini za hapa. Kwa hiyo Kristo Yesu anaendelea kutusaidia na tutaendelea kuwa pazuri zaidi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umenyosha mkono wako kufanya kazi hii na kutamkia baraka na kutamkia maongezeko na kutamkia mazidisho. Natamka mkono wa Mungu ukapate kuwa juu ya maisha yako. Mungu akakubariki, Mungu akakulinde na Mungu akakutunze, ukawe kichwa katika jina la Yesu Kristo. May you dominate the financial world. Ukatawale katika ulimwengu wa fedha katika jina la Yesu Kristo. Wherever your hand are, popote pale mikono yako ilipo, pakamiliki, pakatawale katika jina la Yesu Kristo. Utakapoingia ukabarikiwa na unapotoka ukabarikiwa, kwa kuwa umeipamba nyumba ya Bwana hivi, Mungu akayapambe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu asikuache na Bwana asikupungukie. Hautakuwa muhitaji siku zote za maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Sema amina. Kwa hiyo usipange kukosa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 8 tutakuwa na kongamano kubwa sana la wachungaji na watendakazi wa madhabahuni kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 mchana, lakini saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku itakuwa ni kongamano la mguso wa Roho Mtakatifu. Amina. Na namshukuru Mungu kwa sababu miamba ya Injili iko tayari kuja kuminister the word. Hallelujah. Ya, ninajua kuna miamba ya Injili inakuja ili kulinena neno, na nasema maisha yetu hayatabaki vile yalivyo. Amina. Kwa hiyo kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12 tutakuwepo hapa. Wachungaji wote unaponisikiliza au ni mtendakazi wa madhabahuni, karibu sana. Kuna sehemu za kulala kwa wachungaji, lakini kuna chakula na viburudisho vyote vinavyohitajika kukufanya uwe na semina bora kabisa. Haitakuwa na kiingilio chochote. Semina hii ni bure kabisa kwa kila anayekuja kuhudhuria. Recording ya mtoto wangu Elia Mtishibi. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo kokote unakonisikiliza, itakuwa ni wakati wa ajabu sana kuanzia saa 9 alasiri mahali hapa mpaka saa 1 usiku. Kwa hiyo usipange kukosa katika live recording hii ambayo itakwenda kuwa ya nguvu sana, na Mungu anaenda kukubariki sana unapokwenda kusimama pamoja naye kifedha ili kuhakikisha kwamba unahudhuria. Na ningetamani sana kanisa zima tuweze kuhudhuria. Ni shilingi 10,000 tu, kiingilio cha chini sana, shilingi 50,000, lakini kuna shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa kadri Mungu anavyokubariki, karibu sana uweze kuyabariki maisha ya mtendakazi huyu ambaye tunatenda kazi pamoja naye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuingie katika neno la Mungu. Are you ready? Mwambie jirani yako uko sawa kwa ajili ya neno. Uko sawa kwa ajili ya neno.
Ya asubuhi tumebarikiwa sana na mtoto wangu Pastor Eliudi, na nashukuru sana kwa vile ambavyo amelihudumu neno. Pastor Eliudi amepata uhamisho, yeye yuko Kaliua sasa kule Tabora. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Najua tu Mungu amempeleka pale kwa kazi ya kiufalme na anakwenda kuanza kuweka mazingira ya mimi kuja kule. Amina. Haleluya. Huyu ni askari wa Mwamvuli, kwa hiyo ametua kule. Kwa hiyo tayari makombora yameshaanza kuwa set mahali pale kwa ajili ya kuanza kufanya mashambulizi katika eneo lile. Amina. Lakini ni baba sasa, haleluya, wa mtoto. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana sana, ninawapenda na ninajua kuna mahali Mungu anakupeleka. Amina. Na nimefurahi sana kukuona na katika muda ambao tutakuwa nao, Mungu akubariki sana. Uendelee kuendelea kumwomba Mungu, na ninajua kuna umbali mkubwa sana Mungu anakupeleka. Amina. Lakini wiki hii na wiki ijayo, hizi wiki zote mbili nimeziacha kwa ajili ya watoto wangu ili waweze kuyabariki maisha yangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii atahudumu Pastor Daniel Simbi, haleluya. Lakini wiki ijayo atahudumu Pastor Benjamin Ibobo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi wiki ni za mimi kula shushu. Mwambie jirani yako, wiki za pastor kula shushu. Mwambie tu wiki za pastor kupumzika, akikusanya nguvu kwa ajili ya mkutano mkuu. Kwa hiyo weka makofi yako pamoja wakati namleta mtumishi wa Mungu Pastor Daniel Simbi ili aweze kuyabariki tena maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tafadhali mpe microphone. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amen. Hallelujah.
Chapia Yesu makofi. Hayo makofi sio ya Yesu hayo. Hayo ni ya mtendaji kata au mwenyekiti wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi alionipa tena Jumapili ya leo. Sichukuliki wepesi, ninajua ni heshima sana kupewa nafasi ya kuhudumu mbele ya watu wa nguvu kabisa nyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachukua nafasi kabisa kumshukuru baba na mshukuru mama na kushukuru katibu uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi ya kusema na watu hawa. Mara zote nikisimama hapa nasema kwamba umepewa opportunity ya kufanya, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. It is a privilege. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo ninawapenda sana na nyinyi ni watu wa thamani sana. Na naona Mungu akitupeleka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Najua tuko katika mwendelezo wa masomo ya maombi kama baba ambapo ametufundisha. Na mimi leo nitajaza pale ambapo baba watumishi wa Mungu wameendelea kujaza katika swala la maombi, nami nitajaza hapo hapo kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Basi fungua nami kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 5 mpaka wa 8. Kitabu cha Yakobo, Yakobo jamani, na Agano Jipya. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza. Yakobo 1:5 mpaka 8. Tuko pale? Tuko pale watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kama mtu yoyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na muombe Mungu. Yeye awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Mstari wa 6. Lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Mstari wa 8. Yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake. Ukisoma katika ule mstari wa 6 mpaka wa 7, utaona kabisa Biblia inasema kwamba hivi, mtu mwenye shaka, mtu mwenye nia mbili, mtu mwenye wasiwasi, mtu mwenye hofu, mtu huyu hata kama akiomba asitegemee kupata kutoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu huyu hana uhakika ya kwamba huwa Mungu huwapa watu wote. Mungu huwapa wamuombao. Kwa hiyo unapokuwa na mashaka, Unapokuwa na hofu, unapokuwa na wasiwasi mbele yako, cha kwanza kabla hata hujaomba, shughulika na hiyo hali ya wasiwasi, shughulika na hiyo hali ya hofu ndani yako. Yakobo anasema mtu huyu ni kama mtu ambaye ana nia mbili. Mtu mwenye nia mbili maana yake ni kwamba anakwenda kwa Mungu anamuomba, lakini akitoka hapo hana uhakika kama Mungu amejibu. Unajua sisi wanadamu ni tofauti na Mungu. Mungu hasemi kabla haijatokea. Mungu kwamba na tumfanye mtu, sio kwamba ndo Mungu sasa anashangaa kwamba na tumfanye mtu. Alishamfanya mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo anaposema kwamba Mungu akaumba dunia, haimaanishi kwamba Mungu ndo anaumba dunia, alishakuwa nayo. Kwa anachosema Mungu kilishatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa akikisema kinakuwa dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndivyo ambavyo watoto wa Mungu natakiwa tuwe. Ukishakiona usizuiwe na chochote. Kuna kitu kikiona kwenye maisha yako, hata kama adui atanyanyuka na miguu 30 ya kupinga, ila as long as umeona, hakuna wa kuzuia. Wewe sema kile ambacho umeona. Sawa watu wa Mungu, eh? Kwa tuache kuwa na nia mbili, tuache kuwa na mashaka. Unapokuwa Biblia inasema kwamba yoyote amwendee Mungu lazima aamini yupo. Za Mungu, kuwa na assurance ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika, ni kitu ambacho kinajengeka ndani. Hakisukumwi na vitu vya nje, kinasukumwa na kitu ambacho umekiona ndani. Kwa hiyo unapokwenda kwa Mungu unajua kwamba Mungu huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo swala la kutokea halikuhusu wewe. As long as amesema kwamba anawapa thawabu wamtafutao, kitatokea tu. Kuna last time tu nikamwambia ya kwamba kujibiwa, ya kwamba umeshayapokea. Baada ya kuomba unatafakari nini? Baada ya kuomba unawaza nini? Unajua kuna mtu anaweza kaenda mbele za Mungu na kuomba kitu. Baba, ninakushukuru kwa ajili labda ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Labda alikuwa na changamoto ya ugonjwa, kwa namshukuru Mungu kwa habari ya afya. Alafu akitoka pale ile hali ikiendelea kumsumbua, anachowaza ndicho kinachomaanisha ya kwamba ameshapokea alichoomba. Kimfano, unaenda mbele za Mungu, ulikuwa unaumwa na mguu. Ukaenda ukasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana ya kwamba ukatoka pale lakini hali ya mguu bado ikaendelea kuuma, haimaanishi kwamba hajajibu. Sasa changamoto unayoipata ni kwamba ukitoka pale alafu mguu ukaendelea kuuma, the moment unaposema sasa mbona tena mguu unaendelea kuniuma, na maana huna uhakika na ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa watoto wa Mungu ni lazima, ndio maana Baba anasema maombi sio ya kuiga. We don't copy the prayer. We learn how to pray. Tunajifunza namna ya kuomba. Na ndio maana kitabu cha Waefeso kinasema alitoa wengine kuwa wachungaji, mitume, wainjilisti, ile Waefeso 4:11, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya injili itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kuna namna ambavyo unatakiwa chini ufundishwe namna ya kuomba ili ujue unaombaje. Sio ukija kwenye maombi ukiona mwenzako anasema sharababa na unasema sharababa. Hapana. Maombi, we don't copy the prayer. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza namna ya kuomba ili tuwe na maombi yenye majibu. Na kati ya changamoto kubwa tunao ni lazima ujifunze kutokuwa na wasiwasi. Lazima uwe na uhakika na Mungu unayemuomba kwamba huwapa watu wote. Mungu hana haja ya kukunyima unachomuomba kwa sababu anakupenda kuliko wewe unavyojipenda. And the way Mungu anavyokupenda, hata wewe hujipendi kama Mungu anavyokupenda. Yeye ni baba kwako. Kwa hiyo anakupenda zaidi. Kwa hiyo Yakobo anasema hapa, anasema lazima amini wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyu asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Unajua, unaweza ukaja hapa kwenye maombi ukaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu achana tu na swala la kutoka hapa kuombewa, alafu ukamfuata baba pale. Ukatoka hapa ukahisi hapa hakuna upako, ukaenda kanisa lingine kuombewa. Anayeponya sio mtu, anayeponya ni Kristo. Kwa don't look into people. Usiwatazame watu, mtazame Kristo. Huwa Kristo anatumia watu kutekeleza kile ambacho amekusudia kifanyike. Kwa huna haja ya kushifti makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona mtu ambaye anahamahama makanisa kwa habari ya jambo analopitia, ni kwa sababu anatazama watu. Biblia inasema mtazameni yeye aliyeanikwa juu mpate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwamba Mungu anakupila kila kitu katika dunia hii kina wakati na majira ambayo Mungu aliamuru, sio mwanadamu. Ni Mungu ndiyo ameamuru hayo majira na wakati. Kwa kuna wakati ambao Mungu akisema jambo fulani litatokea, sio mwanadamu anapanga, ni Mungu alishapanga litatokea. Kwa hiyo huna haja ya kutangatanga, tulia na Bwana. Kama Bwana amesema atafanya, atafanya tu. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa huna haja ya kuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Tunaenda sawa? Kwa hiyo kuwa na muamini tu Mungu. Biblia nimeandika kwamba hofu na mashaka ni mlango mkubwa sana wa kukuzuia kupokea kutoka kwa Bwana. Kuna hofu za aina nyingi. Hofu ya je, itawezekana? Ushapataga hiyo hofu? Hichi ninachofanya kitawezekana kweli? Unajua hakuna kitu kizuri unaanza mwanzoni na nguvu kubwa sana, alafu ukipika katikati, au nilianza tu mwenyewe, au ni matamani, au ni nini? Mbona Mungu sioni kinachotokea? The moment unaposema Mungu huoni kinachotokea. Sasa sio mbaya kumuuliza Mungu kwa habari ya maswali ya kitu ambacho Mungu labda ameahidi kwenye maisha yetu, lakini kitakachokusukuma kuuliza hayo maswali ndicho kinajitamaini ya kwamba ulichoomba umeamini. Unajua kuna mtu ambaye ana shauku ndani ya moyo wake anapokuwa mbele za Mungu na kumuuliza kwa habari ya mambo ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yake, lakini motive inayomsukuma, kusudio lilomsukuma ndani yake ni kwamba anataka kumuuliza baba yake maswali ambayo labda yeye anaona kwamba Mungu alishasema na kwamba bado Mungu hajaachilia majibu. Lakini kuna mtu ambaye anamuuliza Mungu maswali, motive yake ikiwa na wasiwasi ya kwamba je, ni kweli Mungu alisema kwa habari ya jambo alomwambia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Nuhu alijenga safina, watu walimcheka kwa namna wanavyomcheka. Unajua mambo ya Mungu saa nyingine huwezi kuyaelewa jinsi ambavyo yanatokea. Mungu akishakwambia jenga safina, jenga safina. Watu wakikucheka, hiyo haikuhusu wewe. Kama Mungu amekwambia anzisha biashara, anzisha biashara. Sasa swala la ile biashara kwamba ni ndogo, hiyo hachana nayo. Kwamba itawezekana haikuhusu. Hilo ni habari ya Mungu alikwambia anzisha biashara. Anasema neno lake halita bure, litatimiza mapenzi yake. Ni kama mvua itokayo wapi? Juu na kunyeshea. Maana yake ni kwamba Mungu akishasema haezi kurudisha neno lake. Neno lake lina nguvu ya kufanya chochote alichosema, kwa sababu akisema neno lake alivyolivotimiza, inaonekana Mungu ni muongo, na Mungu haezi kuwa muongo. God is so faithful to his words. Mungu ni mwaminifu sana kwenye neno lake. Kitatokea tu. Yaani hiyo kitatokea tu. Hofu ya kwamba je, itawezekana ni hofu ambayo unatakiwa ushughulike nayo. Itawezekana kweli hili jambo? Naona tumeanza vizuri, lakini mbona kama sielewi. Hiyo hofu unatakiwa uachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, achana na hofu ya je, itawezekana. Hofu nyingine ambayo tunakuwa nayo sana ni hofu ya je, nikianza ujenzi nitamaliza kweli? Unajua ni hofu ambazo mnazihisi ni za kawaida, lakini zinapiga watu kuliko unavyofikiria. Unajua Mungu hafanyi mambo makubwa kama unavyofikiria. Mungu yuko so faithful na vitu vidogo ambavyo wewe unavipuzia. Kama hivi swala tu, unaweza ukaanza ujenzi alafu ukaanza kusema, ukafika katikati pesa ikakata. Lakini Biblia inasema kwamba tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake. Unajua unatakiwa muelewe kitu kimoja, sio lazima Mungu Eliudi aje akwambie Eliudi jenga nyumba. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwingine anasubiri sasa akiwa amelala nyumba na mtakaa ndani yake. Alishasema kwamba tujenge. Sio lazima wote unajenga nyumba, si mnanielewa eh? Kwa hiyo kama alishasema tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake, hofu ya kwamba nitamalizaje, hiyo hofu hutakiwi kuwa nayo. Kwa sababu alishasema utajenga na utakaa. Wewe unasimamia katika alichosema. Si mnanielewa watu wa Mungu eh? Sio lazima uje utabiriwe kwamba sasa ninaona ya kwamba unajenga nyumba. Sio sawa, Mungu anaweza wakasema hivyo. Ila ninataka tushifti katika mazoea. Nataka twende katika uhalisia ambacho Mungu huwa akisema unakiamini, unakishikilia, alafu unatembea nacho hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Hiyo hofu hata mimi kuna kipindi ilinipiga. Je, nitaweza kumaliza kweli? Ukicheki plani labda unajenga nyumba labda milioni 500 kimfano. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mfukoni una milioni 30. Ni kama ujinga hivi. Yaani haiendani na uhalisia, lakini ndivyo imani ilivyo. Imani inafanya yasiyowezekana kuwezekana. Yale ambayo it is impossible, imani kazi yake inaweka wazi ili yawe possible. Vile ambavyo unaona wewe haichi, mimi siwezi kutoboza, imani inasema tutapita pale, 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 hapa, hapa pana ukuta hapa. Huu ukuta hapa hapa ndo tunapita hapa. Ndivyo imani ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kwamba nitamaliza nyumba sio la kwako. Alishasema utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Kwa hiyo na maana wewe unashika alichosema. Sasa swala la muda wa kumaliza halikuhusu, ila alisema utakaa ndani yake. Kwa hofu ndani yako unatakiwa isiwepo. Usisubiri uje utabiriwe ujenge, alishasema utajenga. Ni kama ambavyo Mungu amesema mtazaa. Haimaanishi ya kwamba lazima uje utabiriwe kwamba Noeli utakuwa na uzao. Hizo ni level unatakiwa tuambe. Alishasema ya kwamba endeni mkaongezeke. Swala la muda ni la kwake, hilo sio la kwangu. Ila nashikilia alichosema, ni mpaka kizae alichosema. Bwana asifiwe sana. Swala la kusema oh Mungu mbona hayatokei? Relax, enjoy your life. Unajua baba anasemaga age is that a number. Umri ni what is umri into God? What is umri? Kuna siku moja nilisoma taarifa India, watu ambao hawamjui Mungu. Mama wa miaka 50 nafikiri na kitu hivi alizaa mapacha wawili. Hawa watu they don't know God. Hawamjui Mungu, ila alipata mapacha wawili, mbibi wa 50 something age. How about you, the son of God, ambaye Mungu amekuchora katika viganja vya mikono yake, ambaye wewe ni mboni ya jicho lake. Kama alimpa ambaye haamini 50 years and above, how about you, mwana wa Mungu, ambaye wewe ni heartbeat, wewe moyo unavodunda ndivyo ambavyo Mungu anavyokupenda. Ataacha kukupa unachohitaji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Wale hawamjui Mungu lakini Mungu anawapa. Relax, mwambie jirani yako, you just relax. Mwambie tu relax wewe. Huo Mungu anafanya. Biblia inasema kwamba wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Sikiliza mistari inayofuata. Anasema wataivi wanatembea, wewe utakuja ukikimbia. Sio mnanielewa? Alafu anasema watapaa juu kama tai. Tai anapaa juu kuliko ndege wote. Kwa kuna namna ambavyo kuna watu sasa hivi wamepaa, wachana nao. Huyo ni kama kunguru, huyo ni kama njiwa. Kuna level amepaa. Ila wewe ni mwewe. Kuna namna ambavyo utapaa, wale kunguru watakuwa wanakuangalia kwa chini bana. Una mashaka gani bana? Tulia mtoto wa Mungu. Relax, mwambie jirani yako acha mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Alafu hofu nyingine, hofu ya je, nikifungua biashara wateja watakuja kweli? Hii ni hofu inatuchapa kweli kweli. Umedunduliza mtaji wako maskini wa milioni 10, milioni 20, umejibana kweli kweli, umejibana kweli kweli. Alafu sasa umefungua biashara, alafu unashangaa huuzi. Ukicheki majirani zako kule, watu wanamiminika, watu wamefunga foleni pale. Sema Bwana, ulinipa neno la kuanzisha, nimefungua biashara, lakini mbona naona matokeo siyaoni? Ukicheki kwa watu wengine hata hawamjui Mungu, cheki wamejaza foleni, watu wanajaa, watu wanauza. Wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna siku unatoka kapa hujauza hata 10. Alafu kicheke jirani yako, kuna saa ukimchungulia hivi unakuta ndo anahesabu mabunda au analipa supplier, roho inakuuma kweli kweli, unasema Mungu, ni kweli biashara umeniitia kweli? Bwana Yesu, mimi siuzi vile ambavyo Mungu hutaki niuze, mimi nauza tu vile ambavyo nataka niuze. Lakini bado mbona sioni matokeo? Mimi ni mwana wako. Mbona sioni uhalisia wa neno lako na unachosema? Hofu ya kwamba je, nitapata wateja inapiga watu wengi kuliko wanavyofikiria. Hii biashara itavuka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa pale alafu Unacheki ambavyo jamaa anaingiza mali. Wewe umejiduduliza, umeweka mali yako. Mpaka kuna saa bidhaa zinapata vumbi, unabidi ukazikung'ute. Kufanya biashara, kwa hiyo unakunguta biashara yako mavumbi. Kila siku unakunguta bidhaa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa mwenzako bidhaa ndani ya mwezi ameingiza mara 3, ameingiza mara 4, ameingiza mara 5. Wewe bidhaa ile ile ulionunua naye inakaribia mwezi na hujaiuza. Unaanza kuwa na hofu na mashaka kama ni kweli Mungu amesema kwa habari ya biashara ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie siri moja ya kwamba kama Mungu amekuambia ufanye biashara, si mnanielewa? Achana na kuangalia wengine wanafanyaje, itakutoa nje. Shikilia kwa habari ya Mungu alichokuambia. Mimi wakati mke wangu anaanza kufanya biashara, kuna kipindi alikuwa anakaa, unakuta kwa siku ameuza 5,000. Unakuta kwa siku anapiga mahesabu kule chini ameuza 10,000, 15,000, ukijitahidi sana umeuza laki. Sasa nafikiri watu ambao wanafanya biashara wananielewa, kwa sababu katoni moja tu ya Singida baba ni kama sasa hivi ni kama shilingi 107,000. Kwa hiyo na maana wewe ukiuza laki na maana umeuza katoni moja, ambapo katika hiyo katoni labda faida yake ni 1,000, 2,000. Na maana kwa siku wewe umeingiza faida ya 2,000, na kwa mwezi unatakiwa ulipe kodi labda 300,000, 400,000, bado TRA hawajakubana, bado manispaa hawajakubana, bado hujalipa umeme. Si mnanielewa watu wa Mungu eh? Bado unamfanya kazi unatakiwa umlipe wewe, bado hujala, bado hujatoa sadaka fungu la 10, hujatoa ahadi, annual conference inakuja. Mambo ni mengi, lakini kila ukicheki ambacho ulichonacho unaona ni kidogo sana kutokana na vile ambavyo Mungu amekupa neema ya kufanya. Lakini huo Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nilitoa ushuhuda siku moja, alikuja mlevi dukani kwangu, nikamwambia mke wangu achana naye, msikilize. Akaja anauliza bidhaa, anaweza akauliza bidhaa hata 20 bei na hanunui, lakini usimfukuze yule mlevi. Baadaye siku nyingine tena akaja, alipokuja siku nyingine akasema nipeni na kiti. Nikamwambia mpe kiti, na ulevi wake na amelewa. Nikasema mpe kiti. Yule jamaa akakaa kwenye kiti, zeni akaanza kutoa orodha ya vitu anavyohitaji ambavyo alikuwa ameulizia. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu hunyanyua watu. Hivyo ndivyo Mungu hutoa mataifa ili kuleta utajiri miguuni mwetu. Haijalishi leo hujauza, Mungu atanyanyua mtu mmoja wa mataifa ambaye alitafuta mateso yote ulikuwa unamlalamikia Mungu. Bwana, shikilia alichosema, fanya alichokuambia. Kuna siku utafutwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni annual conference, shangaa kabla wiki moja anakuja tu mtu from nowhere, ananunua vitu hata vya milioni 4. Alafu annual conference ulaidi milioni, unasema Bwana si ndio? Hivyo ndivyo ambavyo Mungu hufanya vitu Bwana. Hivyo ndivyo Mungu hutengeneza mambo yake. Hivyo ndivyo Mungu hutengeneza njia. Pale ambapo unasema hapa mimi ni mwisho, Mungu anakwambia wewe hujui, hapo ndipo mimi ninapoanzia sasa. Huna haja kuwa na mashaka kwa habari utauza nini. Shikilia ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu anafanya miujiza nyie. God is doing a miracle. Lakini nikisema is doing nakuwa ninamkosea. God, he is a miracle. Yeye ni, unajua nikisema anafanya, unajua sisi ndo tunafanya alafu kuna saa hatufanyi, lakini yeye full time. He is a miracle. Kwa hiyo he can do anything at any time. Ambao saa ambayo wewe umechoka ndipo anakunyanyua na kukutia nguvu. Huyu ndio Mungu jinsi alivyo, mambo yake anavyofanya. Anachotaka wewe tu umwamini. Just believe in him. Muamini tu. Huna haja muamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa kwa muda mrefu sana nilikuwa namfukuzia. Mimi nafanya biashara ya watu wa mlima. Sasa kuna kipindi fulani nilikuwa namfukuzia jamaa. Wakawa wananichenga, bana tutakuja, tutakuja. Mke wangu akaniambia hapa hakuna namna bila kuomba. Ndio maana tunakuja umuhimu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hapa hakuna namna, lazima tuombe. Tukaanza kuomba, na ukiomba unamtaja, unataja ofisi yake, unataja wafanyakazi wake, unataja kama ni wapishi unamjua, unawataja. Kama ni guy, unataja watu wote wa ile ofisi, alafu unawaweka katika chungu kimoja, unapeleka katika mikono ya Bwana. Bwana, nimekuletea hawa.
Shughulika nao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakupenda. Na jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, Bwana anachukua kile chungu ya yale majina ya wale watu, anakiweka katika madhabahu yake, alafu anasema neno lake, nimewaamuru nyie watu, nendeni kwa mtoto wangu. Kwenye chungu cha majina. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mno wetu unashangaa wale watu ambao walikuwa hawakutaki wanakuja, sasa vipi bwana? Tunaweza tukafanya ile biashara. Inawezekana umeomba miezi mitatu, miezi minne, mwaka, miaka miwili. Ase, tunaweza kufanya ile biashara. Naambia njoo tufanye ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikukataa kwa sababu umempeleka kwa Bwana, ambaye anajua watu wake kuliko jinsi ambavyo unawajua. Yeye akisema neno kwa wale watu, wale watu hawana cha kupinga kwa sababu anawajua. Shida yako wewe unatazama sana watu kuwang'ang'ania. Wapeleke madhabahuni mwa Bwana. Waambie Bwana ashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya kwamba nitauza kweli, watu wengi nawapiga sana. Nataka uachane nayo. Mungu anafanya mambo makubwa kwa habari ya maisha yako. Sawa watu wa Mungu, eh? Kuna namna ambavyo Mungu atafanya vitu utakuja kushuhudia hapa. Ndivyo utakavyojua kwamba God is so faithful. Achana na mazingira, mtazame Kristo. Sawa watu wa Mungu, eh? Hofu nyingine ni hofu ya je, kwa wingi wa hawa watu nitapata hii kazi kweli? Sasa unajulikana umeenda kumeitwa kwa mahali, kuta kuna watu wana wewe ukicheki tu ile kazi inataka degree, ila kuna watu wana vierere. Inataka degree lakini unakuta mtu amepeleka masters 2, amepeleka PhD, ila level anayotaka ni degree. Sasa wewe unakuta mtumishi wa Bwana una degree yako tu, unaenda pale unakuta watu wanabonga mavitu mazito mazito. Yes, yes. Wewe ukijicheki na level ulionayo, ukijitazama sana unaona kama vile itawezekana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ukijitazama kwa level ulionao na education ya watu ambao wameapply ile kazi, watu wengi baba inawapiga sana. Anasema hii kazi nitapata kweli? Bwana alisema atabariki kazi ya mikono yako. Sio lazima aje kuambia hii kazi ni ya kwako. Na kuna namna leo nataka tuhame. Bwana alishasema atabariki kazi ya mikono yako. Kazi ipi? Si sina. Anabarikije kazi ya mikono yangu? Sinatakiwa niwe na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ile kazi ndani ya moyo wako una shauku ya kuipata, hiyo ni ya kwako tu. Waje wenye PhD, waje wenye masters. God is a miracle. Mungu ni miujiza. Anaweza akakuketisha na wakuu ambao kila mtu akikutazama level yako haiendani na hao watu. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya vitu bana. Anakupa channel za watu, anakukutanisha na watu ukijitazama wewe mwenyewe na wale watu wanakuzunguka, anasema hii si stahili, hii kama sio Bwana, hii kama sio Bwana, hii kama sio Bwana. Ndivyo ambavyo Mungu ananyanyua watu wake. Don't bother about your education. As long as ile kazi ina meet criteria, hata kama haimeet, Mungu anaweza akafanya chochote. Tuna muujiza kina Dr. Teresia wamepata sponsors za kusomeshwa saa nyingine na watu ambao huwajui. Shida yako hujaweka shauku. Shida yako hujamwamini Mungu. Shida yako hujaamua kusema na hicho unachokitaka, uone kama Mungu hatakupa. Tengeneza shauku ndani yako. Na ndio maana chunga sana na watu unaokaa nao. Acha kujizungushia watu ambao kila saa wanaongea negative, achana nao. Hata kama huyo mtu ana msaada kwako, as long as anaongea negative, achana naye. Huyo mtu hata kupeleka mahali. Wewe una hatima kubwa kuliko unachopewa sasa hivi. Hawa watu wakukwambia wewe hii level yako hii kweli, achana nao hawa watu. Kaa na majitu giant ambayo always they are speaking positive. Kila akikaa anazungumza neno, kila akikaa anazungumza mambo yanawezekana. Hawa watu ndio jizungushie kama marafiki wako. Nitapata sponsor wa hii shule yangu, wanakuambia utapata, huwa Bwana anafanya. Achana na watu wanaosema wameapply wengi, sasa sijui kama achana na hao watu. Kaa na watu ambao they always they speak about God, always they speak about possible. Hao watu ndio maana unatakiwa ujizungushie wawe marafiki zako. Mpende kwa sababu umeamriwa kumpenda. Hilo sio lazima umweke karibu. Biblia inasema tuwapende watu. Kumpenda mtu haimaanishi umweke karibu. Unaweza ukampenda hata akiwa mita 6,000. Akiwa na shida unamtembelea. Akiwa na changamoto unamwombea. Sio Sio lazima umweke karibu. Jizungushie wigo wa watu ambao wanaongea lugha moja na wewe. Niliwaambia wale watu wa mnara wa Babeli, kitu ambacho Mungu alishughulika nayo sio nguvu zao za kujenga mnara, ni lugha yao. Wale watu walikuwa na usemi mmoja. Achana na watu wanaongea lugha moja. They are unstoppable. Niliwaambia last time, baba, hili kanisa kama tunataka hili kanisa tulifike ambapo Mungu anafika, let us save the one language. Tuwe na lugha moja. Anachosema baba tunasema hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akisema hichi, wewe ukisema hichi, na maana tunaanza kupingana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuwe na lugha moja. Hofu ya kwamba utapata kazi achana nayo. Mtoto wa Mungu, apply. God will give you. Mungu atakupa na kukushangaza. Sio kukupa tu, na kukushangaza. Mungu hatoagi, anakupa alafu anakushangaza. Hivi Daudi si mnajua habari zake? Pastor Eliud, Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Samuel alipoenda kwenye nyumba ya Yese, waliitwa watoto wake wote. Lakini Mungu akamwambia, sikiliza, nataka kumpaka mafuta, sio hawa wote, ni Daudi ambaye anachunga kondoo. Si mnanielewa? Daudi ikabidi atafutwe, maana ile ngoma ilikuwa imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi akapaka mafuta kwa sababu tu Mungu amesema apakwe mafuta, sio kwa sababu ya ujuzi alionao. Si mnanielewa? Kwa kuna vitu Mungu atakupa, unajua, afu vile vitu ambavyo unapata kwa nguvu zako kwa nyingi sana na kwa sio muujiza. Hakuna raha kubwa kama kitu ambacho unapata bila kutumia nguvu kubwa za hiyo ndio muujiza ambao tunautaka kwenye maisha yetu. Yaani unajua ukipata kwa nguvu zako utajisifu, lakini vile ambavyo Bwana anakupa sifa yako itakuwa sio ya kwako, sifa itakuwa ni kwa ajili ya Bwana. Unasema kama sio Bwana nisingefika hapa. Alafu Mungu akikaa pale juu anatingisha kichwa, anasema safi sana, safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Jamani, mtashangaa, hayo ni maombi nafundisha hayo. Ukiwa na hizo hofu hata ukiomba unapoteza muda. Nataka tushughulike na hizi hofu kwanza. Ndani yako tengeneza uhakika kwamba Mungu huwa anafanya. Ukienda kuomba unakuwa na confidence. Itokee isitokee itatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hata sijawapa kichwa eh? Kichwa cha somo kinasema the worshipers pray. Bwana Yesu asifiwe. Sema the worshipers praise. Waabudu wanaomba. Wewe si muabudu. Wachana na watu wanakuambia kwamba maombi sio kitu. Mtu yote ambaye anakuambia maombi sio kitu kwenye maisha yako, wachana naye. Kuna mahali atakuingiza kwenye shimo. Baba alituambia madhabahu inajengwa na vitu vinne: sala, maombi, sadaka na nini? Na ibada. Sasa wewe kama kwenye swala la maombi upo chini, na maana madhabahu yako itakuwa wiki, huwezi kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima waabudu wana wa Mungu tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika usitembee na hukumu ya jana. Kati ya changamoto nyingine ambayo tuko nayo, usitembee na hukumu ya jana. Hukumu ya jana usitembee nao leo. Ukishatubu umeshasamehewa. Noeli, inawezekana tunakoseaga. Bwana Yesu asifiwe. Na nikishatengeneza na baba, lile limeisha na halipo tena. Mwambie jirani yako limeisha na halipo tena. Yaani wewe ndo unalikumbuka, lakini yeye hakumbuki kabisa. As long as umefanya, umemwambia baba, hapa nimeteleza. Wachana na kutembea na hukumu ya jana. Baba, unajua jana, jana baba, unajua jana. Jana tayari wakati kabla ya kulala ulishatengeneza. Na wapendwa, tunatubu wakati wa kulala. Na hiyo ndo tunapenda kweli. Wewe cheki statistiki za watu wangapi wanatubu wakati wa kulala. Baba, siku ya leo niliyofanya, ninayokumbuka na nisiyokumbuka, baba nisamehe. Ni udini. Mama kuikosa ni udini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hey, watu wanaogopa. Utatubu. Na unaweza ukatubu hata mwezi uliopita. Ukikumbuka mwezi uliopita niliteleza, hata kama umeshatubu. Baba, na mwezi uliopita baba. Baba, kumbuka msamaha wako baba. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Mama amegoa vizuri, amesema huo ni udini sana. Tunatakiwa tuhame huko watu wa Mungu.
Wewe dhambi za mwaka jana unazitubu leo? Baba, mwaka juzi niliiba. Mungu umenisamehe kweli? Mbona mambo yangu hayaendi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tunaye advocate. Kwa advocate kwa Kiingereza ni nani? Ni wakili, eh? Ambaye huyu wakili anajua sheria zote. Huyu wakili msomi anajua kututetea vizuri. Huyu wakili anajua namna ya kukupigania. Huyu wakili anajua namna yoyote ambayo ya kumfanya Mungu akuone kwamba wewe ni mpya. Si mnanielewa? Sasa huyu Yesu ni advocate, ni wakili, yuko pale kwa Baba. Kwa the moment huyu mtoto anavoteleza hapa, Yesu amesimama, ni mediator, yuko hapa katikati, kati ya hapa ni Baba, hapa ni Kristo, ni sisi, hapa ndio mimi niko zangu hapa chini. Nimepiga bonge la tukio. Bonge la tukio la kufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Baba, naomba unirehemu katika jina la Yesu. Mimi ni mwanao, nimeteleza. Si mnanielewa watu wa Mungu? Yale maombi uliosema hapa hayaji hapa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Umemtaja huyu, lakini maombi yakitoka hapa hayaji direct kwa hapa. Hapa katikati kuna mediator ambaye ni Kristo. Kwa hiyo unaposema hata kama umemtaji Mungu ni sawa, Yesu anasamehe. Ukija hapa maombi yanakuja hapa kwa advocate, wakili ambaye ni Yesu. Sasa Yesu anachukua yale maombi yako. Alafu sasa anayapeleka kwa Baba. Anamwambia Baba, kuna ndugu yangu. Sikiliza. Hasemi, sio kama mnanielewa. Mtu anasema kuna ndugu yangu. Maana Biblia inasema Kristo ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Yeye ni limbuko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anapopeleka kwa Baba, anasema Baba, Baba, nina ndugu yangu. Nina ndugu yangu ambaye sasa huyu ndugu yangu nakumbuka miaka 2000 anamtolea Baba vifungu, nilikufa kwa ajili yake, nilitoa sadaka ya dhabihu. Huyu mtu ametubu, naomba asamehewe. Then Baba anamwambia Kristo amesamehewa. Kule wewe unaendelea kuhangaika kwamba na maombi yako ya sijui nimesamehewa, huku ngoma isha siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishapeleka na ulishasamehewa. Wewe unaendelea kubaki hivi sipati kwa sababu sijatubu nini? Wamwendeo Bwana lazima waamini wapo na wapa sababu wamtafutao. Kama ulifanya dhambi ya jana ulishasamehewa kama umetubu. Songa mbele mwana wa Mungu. Kristo advocate, wakili wetu, alishaipeleka kwa Baba na Baba akasema umesamehewa, wewe ni mwana wangu, nimekurudisha katika position yangu. Songa mbele mtoto wa Mungu, wacha kutembea na mambo ya jana. Kristo alikufa kwa ajili yako, wewe hujafa kwa ajili ya Kristo. Wacha kujitembea na hukumu. Kristo alikufa kwa ajili yako wewe. Sasa una mashaka gani wewe? Nenda mbele za Mungu bana. Ukishatubu ingia patakatifu patakatifu kwa ujasiri. Mwambie Baba asante kwa sababu unanisikia na hata sasa unanisikia. Asante kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Hata kama jana inawezekana, hata kama mwaka, hata mwezi uliopita inawezekana ulitoa mimba. Sikiliza bana, huwa Mungu anasamehe na kusahau. Kuna watu wanajihukumu kwa sababu ya mambo waliofanya nyuma, ila Mungu akishasahau huwa anafanya upya. Nenda mbele za Mungu ukiwa mpya, brand new. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hatujasema mkatoe mimba. Kutoa mimba ni dhambi na inawezekana hiyo kitu ikakugharimu. Mwambie jirani yako inawezekana ikakugharimu. Nachosema hapa kwamba hivi ni namna ambavyo Mungu anasamehe dhambi. Maana baba tukianza kusema hapa watu watasema sikuna msamaha. Ngoja mimi nikapige matukio, si Yesu yupo. Kuna mtu mmoja nilikuwa nabishana naye siku moja nikamwambia, naomba niseme na leo, dhambi ina gharama. Kubali, kataa. Utakachofanya leo ukitubu umesamehewa, ila gharama yake utalipa. Sasa gharama yake ya wewe kufa. Kimfano, wewe sio mwaminifu kwa wengine. The moment unapofanya hicho kitu, watu hawatakuamini. Mungu ameshakusamehe. Wewe ukiwa ni msengenyaji, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kusengenya watu. Mungu ameshakusamehe na hao watu inawezekana wamekusamehe, ila bro hawakuamini tena, wanakaa mbali na wewe. Hiyo ndo gharama utakayopata. Mnanielewa watu wa Mungu eh?
Kwa hiyo tuwe makini na tusijiingize huko. Sema jirani yako tusiingie huko. Mwambie usiingie huko. Kwa hiyo watoto Mungu, Mungu anasamehe. Sema Mungu anasamehe. Ya, ukishasamehewa una haki ya kuingia patakatifu patakatifu na Mungu akaachilia majibu katika maombi yako. Sawa watu wa Mungu eh? Sawa, lakini nimeandika mistari itakayokusaidia kuondoa hofu na mashaka. Isaya 8:11 mpaka 13. Isaya 8:11 mpaka 13. Isaya 8:11 mpaka 10. Bwana, Biblia inasema Bwana alisema, nami mkono wake wenye nguvu ukiwa juu yangu, akinionya nisifuate njia za taifa hili, akasema, usiite fitina kila kitu ambacho watu hawa hukiita fitina. Sawa watu wa Mungu, usiogope kila wanachokiogopa wala usihofu. Bwana mwenye nguvu zote ndiye peke yake kupasaye kumheshimu kuwa mtakatifu, ndiye peke yake utakayemwogopa, ndiye peke yake utakayemhofu. Usiite fitina kila kitu ambacho watu hao hukiita fitina. Usiogope wale wanachokiogopa wala usihofu. Tunaishi katika dunia yenye hofu. Mungu anatuambia tusiogope wanachoogopa. Tusihofu wanachohofu. Maana Mungu Bwana wetu ametushika kwa mkono wake wa kuume ili tusiangamie. Maana yangu ni kama hapa anasema usiseme fitina wengine wakisema fitina. Maana yake usiseme na wewe kama wengine wanavyosema. Wengine wakisema dunia inaangamia, wewe sema dunia imekombolewa. Wengine wanavoogopa na kuwa na hofu ya usiku, wewe hutakiwi kuwa na hofu kwa sababu unaye mtetezi wako ambaye ni Mungu, ambaye amekushika kwa mkono wake na hata acha uangamie. Sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuonaga baba watu wana mtu hata kulala mwenyewe usiku hawezi. Hata zamani mimi nilikuwa muoga. We, nilale bila taa usiku mwenyewe. We. Nawasha taa hata kama ni kisweti mpaka wapi, nawasha taa hivyo hivyo. Siwezi kulala na giza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hofu. Mwambie jirani yako zote hizo ni hofu. Na hofu ina tabia moja, inaanza kidogo dogo hivyo alafu inakuja kuleta hofu kubwa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo ikianza kutengeneza mizizi ikate. Nani amekuambia ukilala na taa ndo utavamiwa? Kama wajuba wapo kwa ajili ya kukuvamia, watakuvamia tu. Haijalishi umelala na taa, haijalishi umezima. Kwani Yesu wakati wanafunzi wake wanasafiri naye kwenye mashua alikuwa amelala? Wajamaa wanapambana kutoa maji, jamaa yuko na usingizi mzito hata kuliko unavyofikiria. Maana alijua haiwezi kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ambavyo wewe umembeba Yesu. Mwambie jirani yako ndivyo ambavyo umembeba Yesu. Hiyo mashua unaenda nayo haitazama. As long as una Yesu katika hiyo mashua, hiyo mashua haiwezi kuzama. Upande wa pili ni lazima ifike tu. Mawimbi yapige yanavyopiga, dhoruba ipige inavyopiga, lakini upande wa pili ni lazima tufike tu. Haijalishi tutakutana katikati, as long as nimembeba Kristo, mimi nina chapa za Yesu, upande wa pili ni lazima nifike tu. Haijalishi dhoruba hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Petro wanahangaika na kutoa maji, jamaa amelala usingizi 444. Alafu akaamka akamwambia, imani yenu iko wapi? Kwa sababu anajua hivi, you cannot die until you fulfill your purpose. Shida yako una hofu kubwa sana. Kama Mungu amekuita na kusudi na wewe, dhoruba wacha zije za aina yoyote, upande wa pili utafika tu ukiwa salama na utaacha na legacy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Petro kuna mahali alipigwa mpaka kabidi abebwe kwenye kikapu kidogo atoroshwe. Yaani Mungu anatengeneza watu wale wale wanaomkataa Petro, Paul. Watu wale wale walikuwa wanamkataa Paul, Mungu akageuza mioyo yao. Watu hao hao ndio wamsaidie Paul. Ndivyo ambavyo Mungu atakunyanyulia watu katika maisha yako. Wale maadui ambao wanahisi ni wabaya kwako, Mungu atageuza wawe marafiki kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanakukataa, ndio siku wanakusema huyu, lakini huyu hapana, huyu ni mwema sana. Juzi walikuwa wanakupiga vita na kusema katika hapa mahali hufai katika biashara. Kesho yake wanasema huyu mtu tangiaje hapa mahali pana neema. Ndivyo ambavyo Mungu hutengeneza mambo. Wachana na hofu. Mwambie jirani yako achana na hofu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakupigania na kisha kwamba anakuvusha upande wa pili salama. Jisemeshe haya maneno nayokupa na mistari mingi, iko mistari mingi sana ya kuondoa hofu katika maisha yako. Anza kujisemesha hiyo mistari, anza kuisemesha katika nafsi yako ili nafsi yako isiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43 mstari wa kwanza. Isaya 43 mstari wa kwanza. Isaya 43 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini sasa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuumba e Yakobo, yeye aliyekuhulukuku e Israeli, usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita wewe kwa jina lako, wewe uwe wangu. Unapopita kwenye maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika mito ya maji, hayatakugarikisha. Utapopita katika moto, hautaungua. Miali ya moto haitakuunguza, asema Bwana wa majeshi. Ndio ile Daudi akatoa hapa. Daudi akaja akasema katika kitabu cha Zaburi, anasemaje? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Anajua ya kwamba kwenye moto huwa ninapita na Bwana, kwenye maji huwa ninapita na Bwana, kwenye miali ya moto huwa ninapita na Bwana. Wewe unafikiri mahali unapita unapita mwenyewe? Huwa unapita na Bwana, na Bwana hata kuacha uangamie kwa sababu unapita naye. Na ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walivyotupwa katika moto, Mungu alikuwa pamoja nao, alipita pamoja nao, alihakikisha kwamba wanatoka salama. Sikiliza mtu wa Mungu, hapo unapopita Bwana yuko pamoja na wewe, hata kuacha uangamie, kwa sababu uko naye daima milele mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo ya kusema hapa napita mwenyewe, leo unapita na Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana, hiyo aibu uliobeba Mungu amebeba pamoja na wewe. Wanakucheka kwa sababu ya aibu uliobeba, jua unaye Mungu ambaye unapita naye katika hiyo aibu. Ila Mungu kuna namna anakutengeneza. Wacha aibu wakuseme leo, wacha aibu wakucheke nayo leo, ila Mungu anatengeneza ushuhuda for the future ambayo kila mtu akikutazama atasema kama sio Bwana, kama sio Bwana aliyetenda haya, na mwanadamu aseme sasa. Unafikiri Mungu hapo unapopita hapaoni? Anapaona kuliko unavyofikiria. Najua unapita naye. Danieli alivyotupwa katika tundu la simba, Mungu alikuwa pamoja naye. Na ndio maana yule mfalme alisema hivi, tumetupa watu watatu. Angalia ile sentence, lakini tunaona mtu wa nne. Na huyo mtu ni kama mwana, ana sura kama mwana wa Mungu. Na hawa ni wa Agano la Kale. Si zaidi sana wewe ambaye umembeba Kristo ndani yako. Unaishi na Kristo. Ukilala unalala na Kristo. Ukienda toilet Kristo uko naye. Kila mahali unapokwenda Kristo uko naye. Si zaidi sana wewe ambaye unashughulika na aibu na vitu unavyopitia. Nishakwambia tazama msalaba. Wale watu walitazama na msalaba na nyoka waliwauma walivyokuwa wanataka wakuuma, lakini waliishi. Sumu ya watu haiwezi kukuua. Umembeba Yesu. Wacha wafanye wanavyofanya. Wacha waseme mbona kanisa hili haliendelei, ila kuna siku Mungu atatokea. Ataona jinsi ambavyo Mungu atageuza uteka wa pale mahali na kuwa baraka kwa watu. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya vitu bana. Shida yako unahangaika na watu, achana na watu. Watu wapo kwa ajili ya kusaidia. Mtazame Kristo. Mtazame Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hausomi kitabu kinasema kwamba hivi Kristo kwa jinsi alivyodharau aibu akastahimili msalaba, Mungu amemketisha, amempa jina kuu kushinda majina yote. Kwa sababu gani? Hakuhangaika na vitu ambavyo wanadamu wanaangalia, alihangaika na kusudi alilobeba, ambalo hilo kusudi hakuna mwanadamu anaweza akaliua. Watakuwa wewe, lakini sio kusudi ulilobeba. Baba, wakati wanakupiga vita na kusema wewe ni Freemason, walikuwa wanashughulika na kusudi ulilobeba. Walitaka kukujaribu na kukupiga ili usisogee mbele katika kusudi ulilobeba. Lakini leo umeanzisha makanisa zaidi ya 10 na kitu kwa neema ya Bwana. Kwa sababu gani? Kama kipindi kile angekata tamaa kwa habari aliitwa Freemason, leo tusingekuwa hapa. Ila aliamua kutazama alichobeba. Ila aliamua kutazama alichobeba. Achana na mambo ya watu wanasemaje, angalia Ulichobeba. Hilo kusudi lako ni kubwa na ndilo limebeba uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka tushughulike, tuachane na hofu kabisa watu wa Mungu. Tukienda kuomba tunaomba tukiwa na uhakika. Baba, mbona mimi wananisema kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba, kama mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, unataka nani wamseme? Wewe husemwi kwa sababu kusudi uliobeba ni tofauti na la huyu. We are different in purpose. Tuko tofauti kwa kitu tulichobeba. Inawezekana baba au mtu mwingine anapigwa mawe sana kwa sababu ya alichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wanakupiga sana mawe kwa sababu ya ulichobeba. Watakuita majina wanaotaka kukuita katika dunia hii. Ila wewe jua una jina moja kuu katika mbingu ambalo linakutambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Tunaenda sawa eh? Sasa twende sasa kwenye upande wa pili wakati namalizia. Sema upande wa pili sasa. Nimeandika ni muhimu kuyajua haya kama mwabudu ambaye nimesema wewe ni mwombaji, ni lazima uombe. Sawa watu wa Mungu? Kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya kwanza na mstari wa 19. Biblia inasema, kwa kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye tulimhubiri kwenu mimi Silvano na Timotheo hakuwa ndio na asio, bali kwake yeye siku zote ni ndio. Mstari wa 20, kwa maana ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo ni ndio. Kwa sababu hii ni kwake yeye tunasema ameni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 3, ndio Biblia inasema kwamba Mungu ametukirimia vitu vyote tunavyohitaji kwa ajili ya utauwa na nini? Kwa ajili ya utauwa na kuishi. Na wewe umempokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompokea Kristo unapata ahadi zote ambazo Mungu alizisema ndani ya Kristo. Sio kama mmenielewa? Unapompokea Kristo unapata ahadi zote ambazo Mungu alizisema ndani ya Kristo. Na Biblia inaniambia kwamba ahadi zote ndani ya Kristo ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana vitu vyote ambavyo tunahitaji katika maisha yetu viko ndani ya Kristo. Na kama viko ndani ya Kristo, na sisi tunapompokea Kristo tunakuwa na yale mahitaji tunayoomba. Hamjanielewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unavompata Kristo umepata majibu. Sema unavompata Kristo umepata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ahadi zote ndani ya Kristo ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umempokea Kristo, maana wewe pia maombi yako ni nini? Ya. Ni namna tu ya kuomba. Ndio baba alikuwa anashughulika nayo wiki iliyopita, namna unavyoomba tu. Lakini ahadi zote wewe ambazo unazitaka leo, Kristo alishajibiwa miaka 2000 iliyopita. Mungu alishazitamka ndani ya Kristo ya kwamba hizo ahadi ni amina na kweli. Kwa chochote unachohitaji jibu lake ni amina na kweli, chukua. Shida iko wapi? Namna tunavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe na mentality ya kwamba Mungu anajibu maombi. Sawa watu wa Mungu. Mungu ana nini? Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hivi, Yesu ndo mbeba mizigo na fadhaa zetu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Mathayo 11 na 28. Mathayo 11:28. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nina nini? Nitawapumzisha. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye anashughulika sana na nini? Na mambo yetu. Mambo yetu. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:7. Petro wa kwanza mstari wa Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 7. Sawa watu wa Mungu eh? Hii nyingine ni Mathayo 11:28. Sasa iko hivi. Wewe si una mizigo? Bwana Yesu asifiwe. Tuna mizigo. Biblia inasema hivi, tumtwike yeye. Sikiliza, ukiamua kubeba mizigo ni wewe umeamua. Yaani iko wazi kwenye Biblia. Ukiamua kubeba mizigo ni wewe umeamua.
Ila Biblia inasema tumtwike yeye mizigo yetu, tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye anashughulika sana. Sikiliza, sio kwamba anashughulika, anashughulika sana na mambo yetu. Sana zaidi ya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa unapokuwa na mizigo umepata mahali pa kuitua. Unapokuwa na changamoto umepata mahali pa kuitua. Ni wapi? Kwa Kristo ambaye ndiye mbeba mizigo. Wewe hutakiwi kubeba mizigo ya maisha yako. Unaye mtu aliyekufa kwa ajili yako, unatakiwa umtwike fadhaa zako, maana yeye ndiye anashughulika sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda una changamoto labda ya ndoa, una changamoto yoyote katika maisha yako, mwambie Kristo, huu ni wako. Mimi bila wewe hapa sivuki. Ninahitaji univushe tuvuke wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomtwika Kristo mizigo yako, unakuwa na amani ndani yako. Kwa nje inaonekana moto, ila ndani una amani. Kwa sababu gani? Ule moto hauwezi kuangamiza ile amani ulionao ndani, kwa sababu ile amani ulionao ndani umeshaiachilia, ule mzigo umeshaachilia kwa Kristo. Kristo amekupa amani ambayo hakuna mtu wa kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekubali kumtwika mizigo. Shida tunakaa na mizigo na matatizo tulionayo. Tunao msalaba mahali pa kukimbilia. Tukaitue hiyo mizigo hapo. Mungu ataachilia majibu na amani katika maisha yetu ili tuweze kuvuka mahali tunapovuka. Sasa wewe kila siku una mzigo, umebeba watu 6,000. Kuna watu wanabeba watu 6,000 mama. Kabeba watu mwaka jana, mwaka juzi, anatembea na watu. Mtu anaishi anakonda, sio kwa sababu anakonda kwa sababu anapenda. Anakonda kwa sababu kabeba watu, ana mizigo ya watu. Yule alimkosea mwaka jana, yule alimkosea mwaka juzi, yule alimkosea mwaka uliopita. Yuko nao ndani. Biblia inasema hivi, uwe na hasira lakini usitende dhambi. Jua lisichwe, uwe hasira yako sababu utampa adui nafasi. Huo mzigo mpelekee Kristo, mwambie Kristo, ninatua kwako. Wewe ambaye huachilia amani pasipokuwa na amani, mimi nimeshindwa, huu mzigo ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama una chochote katika maisha yako, acha kusumbuka nacho. Kuna mtu anawaza kitu leo, anawaza kesho, anawaza kesho kutwa. Baba ana sentensi moja ambayo anaipendaga sana. Kitu ambacho hawezi kubadilisha hakiongelei. Maana yake ni kwamba ameshamkabidhi Kristo. Si mnanielewa watu wa Mungu eh? Kitu ambacho umeomba huwezi kubadilisha, achana nacho. Wewe shukuru, mkabidhi Kristo, atashughulika nacho. Hiyo ndo kazi yake ya kubeba mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaombaga, lakini mara nyingi hata baba anaongea hichi kitu, majibu yako ndani yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20 mpaka 21. Waefeso 3:20 mpaka 21. Waefeso 3:20 mpaka 21. Biblia inasema hivi, basi kwa kuwa yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya uweza wake ule utendao kazi ndani yetu, yeye atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu kwa vizazi vyote milele hata milele. Mwambie nguvu ya majibu iko ndani yangu. Mwambie nguvu ya majibu iko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ile nguvu iko ndani yetu. Nguvu gani? Ya kuzalisha. Wewe una nguvu ya kuzalisha unachotaka, na hiyo nguvu haiko popote, hiyo nguvu iko ndani yako. Unajua aliyeokoka ni kama bomu la nyuklia, au tuseme bomu gani gari, sio atomic ile ilopigwa, sio Hiroshima ilopigwa Japani. Hilo bomu ni balaa, likipigwa mahali hakuna linachoacha. Wewe ndivyo ambavyo mtu uliokoka uvo, una nguvu ndani yako ambayo haiwezi kuzuiwa na chochote. Chochote. Ndio maana nakwambia wewe ni kama bomu la nuclear. You cannot be unstoppable. Wewe huwezi kuzuilika. Huzuiliki kwa chochote. Na ndio maana shetani anapiga vita usiombe, kwa sababu anajua ukiomba unazalisha energy, unazalisha nguvu ndani yako, na ile nguvu ukiachilia hakuna wa kuzuia hata aje shetani na kijiji chake chote. Kwa anafanyaje? Anahakikisha uji kwenye maombi, anahakikisha upate muda wa kuomba, Nakwambia hivi, atahakikisha upate hivyo vitu, kwa sababu anajua the moment unavoomba unatengeneza nguvu, unatengeneza nguvu, unatengeneza nguvu. Ile nguvu ikiachiliwa inazalisha vitu, na vile vitu shetani hawezi kuvizuia. Kwa hiyo atakupiga vita kisha kwamba huombi, na wewe umekubali kupigwa vita, unakaa unasema amka saa 3, taamka saa 5. Njoo kwenye maombi, niko busy, nitakuja wiki ijayo. Huwezi jua Mungu alikuwa anataka uzalishe kitu gani wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi ni kama maisha, tuseme it is a lifestyle, ni kama vile ambavyo unapumua. Yaani maombi yanatakiwa iwe ni kitu ambacho wewe ni kama vile pumzi yako, sio kitu cha kufanyia mchezo. Ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kila mara, kila saa, kila wakati. Sasa haimaanishi ya kwamba ukiwa kazini sasa udisturb wenzako wanafanya kazi usema Baba katika jina la Yesu ninakuwa wewe. Hapana. Baba anasema kwamba hivi ukiwa pale unaweza ukawa unaomba kimoyomoyo. Baba asante kwa kunipa nafasi ya kuwa hapa. Wewe ni mwema na mwaminifu. Ninaona Baba ukinipeleka hatua nyingine. Uko nao unafanya kazi ila unaomba ndani. Kwa hiyo it has to be a lifestyle to your life. Kwa hiyo hata kama ukiwa katika duka lako pale mahali, inawezekana wateja hawaji, watu wanakushangaa wewe umetulia tu unaongea nao, kumbe unaona ndani. Kwa sababu unavoomba ndani, chumba cha maombi sio mahali ambapo unakwenda kuomba. Chumba cha maombi kiko ndani ya mtu. Roho Mtakatifu mzalisha vitu yuko ndani ya muamini, ambaye huwa ndiye anazalisha majibu ya maombi tunayoomba. Popote wakati wowote unaomba ndani kwenye chumba chako cha ndani cha maombi, na uone kama mambo hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako nitaomba popote. Unajua baba, mtu mwingine akienda chooni wakati anajisaidia anaweza kaanza kuona aibu. Hivi hapa nafaa kuomba kweli hapa? Ah, wewe. Popote unapokanyaga pametakaswa. Wewe, popote unapokanyaga chooni, wakati unafanya mambo yako umetulia, mke wako anashangaa tunaguna, unafunga mlango unafanya, kumbe uko rohoni, huku ndani unasema vitu, huku ndani unatengeneza mambo yako, umetulia unafanya mambo yako, kumbe katika ulimwengu wa roho unaandika sheria, unatamka mambo katika ulimwengu wa roho, katika chumba chako cha ndani. Bwana, tusubiri mpaka tuitane wote sasa ndo tuombe. Muumini anayejijua hasubiri mpaka sema ndo tuombe. Wakati wowote ni sawa prayer. Every time is praying. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wa dini mpaka udini umepitiliza. Tunataka kusema ndo tu. Haya, tufunge macho. Funga macho. Kama Bifani mwanangu namwambiaga tuombe. Anasema, "Daddy, funga macho, funga macho." Yeye anajua ukitaka kuomba unafunga macho. Unaona sasa? Na anakaa hivi, baba tuombe. Baba katika jina la Yesu. Si mnanielewa? Huo ni udini. Mwambie jirani yako huo ni udini. Mwambie jirani yako huo ni udini. Popote popote huwa unasema. Noeli unaelewa bana. Kuna mahali ukifika katika yale mambo yako kule, unaona kuna panel ya watu na leo uko vizuri na leo sema shatatatarabababasatakata rikikititi. Ndani huku unanena watu hawaelewi. Shaka ya bobo sata tatatarabakakatarabakokoko rikiki. Huku ndani unasema, mwambie jirani yako aimarisha chumba chako cha ndani bana. Hey. Maombi nani mpaka amekwambia mpaka tuseme hivi? Huo ni udini ndugu yangu. Baba sasa tunakuja kwako utusikie. Alisha kusikia. Nenda katika patakatifu patakatifu, anza kusema mahitaji yako mbele ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendesha baskeli bado tukiwa wadogo, kuna ile kitu ilikuwa inaitwa dynamo. Ile dynamo wakati unaendesha baskeli, the moment unavyoichochea sana, ile dynamo ndio inavyofanya kazi. Inafanya kazi kule mbele kulikuwa kuna taa, ile taa ndio inawaka. Kwa baskeli ilikuwa inategemea nguvu unazochochea wakati wa pedo unapiga, alafu ile dynamo inawasha mwanga kwenye taa. Kwa hiyo inategemea na nguvu unazozalisha. Inategemea na nguvu. Ndio maana Biblia inasema hivi, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, ila aliomba kwa bidii. Kwa Kiingereza nasema persistence, hakuacha kuomba. Kwa sababu gani? Unavoomba unazalisha nguvu, unazalisha nguvu, unazalisha nguvu. Unajua kushangaa, unashangaa taa ya mbele ya baskeli yako imewaka. Unawashia taa, watu walikuwa wanasema huwezi kutoboza hapa, unashangaa umetoboza. Kwa sababu gani? Kuna nguvu umeitengeneza ambayo hiyo nguvu ni unstoppable. Shida yako uombe.
Ndio maana huzalishi nguvu ya kutosha. Unasubiri mpaka useme baba, sasa achana na hizo mentality. Kila mahali wewe nisema ni chatara baba, ukera baba satatata rekeketete. Niko pale ofisini kwangu, hata kama iteshi naongea naye anasema rababa satatata. Haelewi, kuna saa tu ananipa favor, ananipa kibali. Anafikiri tu ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna saa katika ulimwengu wa roho nimeshiba, ninatengeneza nguvu ambazo yeye mwenyewe hawezi kuzuia. Unazuiaje nguvu zinazozalishwa na mtu wa Mungu aliyeokoka? Unazuiaje? Wewe una nguvu, ni bomu la nuclear, wewe ni atomic. Ukisema dunia inajua, ni lazima itetemeke. Ndio maana Mungu anasema tutakachofunga duniani kitafungwa na mbinguni, tutakachofungua mbinguni kitafungwa. Maana yake nini? Kwamba we have the power to create. Midomo yetu ina nguvu ambayo hakuna mtu anaweza akazuia. Tatizo lako umefungwa, usiombe. Amekuwa kwenye chumba ambacho kila ukitaka kuomba anakwambia umechoka, kuanzia leo. Kila unapopita ni shatatata baba atatata baba sata rekeketete rekashatandara baba rebobo satata. Wewe ni kunena tu, unanena tu, unanena tu, alafu unashangaa huyu ndo huyu, huyu ndo huyu, alafu unapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita. Umeshatengeneza nguvu ya kutosha ndani yako. Shida yako unataka kuwa kama Mswahili ambaye anasubiri Pasaka, ambaye anasubiri Krismasi ndo apike pilau. Siku hizi tumebadilika bana. Pilau tunakula kila siku bana. Pilau tunakula kila siku bana. Hatusubiri sikukuu peke yake. Hatusubiri sikukuu peke yake. Kila saa tunakoroga, tunakula. Tunataka Jumatatu nakula pilau, Jumatano nakula pilau, Ijumaa nakula pilau. Sisubiri kama zamani mpaka siku ya sikukuu. Ndivyo ambavyo mtu aliyeokoka. He is unstoppable. Kila akirijichaji nguvu anatengeneza. Kila mahali, kila akirichaji nguvu anatengeneza. Wewe umeumbwa ili usizuilike, ila umekaa kilegelege, ndio maana unazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mimi nimevurugwa mimi. Mwambie nimevurugwa mimi. Nataka ikifika Jumatatu, dokta, watu wakija hapa tuone kanisa limejaa, alafu kila mtu na engo yake. Huyu yuko huku, huyu yuko kule, yule yuko kule. Hadi tuna recharge tu, tunajaza nguvu tu. Kila mtu ananena baba shata katatatata. Tunakaa kuja kucheki muda, lisaa limeshapita na nusu. Watu wako busy wana recharge. Watu wako busy wana recharge. Wao uko busy na mambo yako, na ndio maana mambo hayatokei. Amka leo. Unasubiri Jumapili tu, utapitwa kama upepo. Kuna majitu yanakujaga hapa Jumatatu, yakija hapo mzee, yakikaa mahali. Mimi nampendaga sana Pastor Sesi, akishika mic anakuja kufungua jicho, maombi yamefika mwisho. Huwezi kumzuia huyo mtu kwenye maombi, na ndio maana anaona vitu ambavyo wewe huoni. Kwa sababu gani? Wewe umekaa kilegelege kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Let us meet here in Monday. Mwambie jirani yako, let us meet here in Monday. Tukutane hapa Jumatatu. Alafu tuunganishe nguvu zetu katika ulimwengu wa roho. Aya, wa kutuzuia labda Mungu aamue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nitoe mfano wa mwisho ili tumalize. Nimpe time baba naye aweze kuclarify. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unaweza ukajifunza kutoka kwa Yesu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 18, anasema tuombe kila wakati na tuombee watakatifu wa Mungu. Tuombee watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tunapokutana hapa, kati ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ukija hapa sio lazima, na ndio maana hata pastor au Pastor Gabi au Pastor nani akiongoza hapa hivi atakupa dakika 5 tu za kuombea mambo yako. Unajua ni kwa nini? Hatujaja hapa kuombea mambo yetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya ufalme, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Ndio maana kule mwishoni anakuambia basi haya sasa uombe mambo yako. Alafu baada ya dakika 5 anakuambia tumemaliza. Lakini unakuta lisaa zima tumeomba kwa ajili ya baba, mama, huduma, makanisa tulofungua, huduma unataka tufanye. Kwa sababu gani? Tunaunganisha nguvu katika ulimwengu wa roho ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tukilala na kazi imelala. The moment tunalala na kazi inalala, usifikiri Mungu atakuja kufanya hii kazi. Alishatupa sisi, ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba hii kazi inasonga mbele. Mwambie jirani yako ni lazima uombe. Mwambie ni lazima uombe. Baba, ukisoma habari za Yesu, nafikiri hata daa ndio ili niseme hichi kitu wakati namalizia.
Yesu alikuwa na vitu viwili vikubwa ambavyo nimejifunza kwake kwa habari ya maombi. Cha kwanza, Yesu alikuwa ni muombaji. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12, anasema Yesu akajitenga na wanafunzi wake, akaenda mlimani kuomba, akakesha huko usiku kucha. Wewe hujafikia hata pointi moja ya Yesu, huwezi kuomba hata dakika 5. Yesu ni Mungu, sijui kama tunaelewana. Yesu ni Mungu na ametukomboa. Alikuwa anakesha usiku kucha akiomba. Alafu unataka mambo yatokee kama alivyotokea kwa Yesu. Labda kama Mungu ni mjomba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was a prayer. Yesu alikuwa ni muombaji, alikuwa anaomba. Na ndio maana akifika asubuhi akiamka, anakuta mtu ameshikwa su na pepo na nini, wanafunzi wake wameshinda kumwombea, anamwangalia tu pepo linafunguka. Ametengeneza nguvu za kutosha. Akija mambo yanatokea tu kirahisi. Wewe hutaki kuomba, unalala kuanzia saa 1 mpaka kesho yake saa 1. Alafu unataka mambo yatokee, mambo yanatokeaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu alikuwa ni mwombaji. Lakini kingine ambacho nimejifunza kutoka kwa Yesu, alitazama mambo kwa jicho la Mungu. Sema alitazama mambo kwa jicho la Mungu. Ukisoma habari ya Luka sura ya 8 mstari wa 51 mpaka 55, nafikiri huu ni habari ya yule mtoto wa Yairo, ambapo Yesu alikuwa na makutano wengi, alafu yule mwanamke alikuwa anatoka na damu, akaja akagusa vazi lake. Yesu akabidi asimamishe kwanza, akasema nani amenigusa? Wakati Yairo anamwomba Yesu aende kwa mtoto wake, Yairo hapo anapelekewa taarifa. Ukisoma hiyo Luka 8:51 mpaka 55, anaambiwa mtoto wako ameshakufa. Alafu angalia kitu Yesu anamjibu Yairo, anamwambia hivi, mtoto wako atapona. Yesu hazungumzi mambo ya kufa hapa kabisa, wala hajaitaja. Anasema hivi, mtoto wako atapona. Alafu sasa kwa sababu anajua imani za watu, alivyofika kwa yule baba na mtoto wake, Biblia inasema kwamba akaingia yeye Yairo na mke wake, alafu Yesu akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, wakaingia ndani ya kile chumba ambacho yule mtoto alikuwa amekufa. Alafu Biblia inasema hivi, Yesu akamtazama yule mtoto akamwambia, mtoto na kuamuru amka. Unasikia hiyo sentensi? Mtoto na kuamuru amka. Yule mtoto alikuwa amefanya nini? Amelala, amekufa. Mtu aliyekufa anaamshwa? Mtu aliyekufa anaamshwa? Si mtu aliyelala. Sasa Yesu anasemaje? Mtoto na kuamuru. Hata hivyo hivyo katika lango la Naini, wakati yule mama mjane, mtoto wake wa pekee, Yesu anasema alivyomuona yule mama, moyo wake ukajawa na huruma, akamfuata lile jeneza, akafungua, akasema kijana na kuamuru amka. Yesu anaona mambo kwa jicho la Mungu. Mungu haonagi matatizo, Mungu anaona jawabu. Acha kuona mambo kwa jicho la matatizo, ona mambo kwa jicho la jawabu. Ukiona biashara yako inakufa kufa, sema biashara na kuamuru uuze. You don't look at what is going on to your business. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una hali unazopitia, mimi nitatoa mfano mmoja baba. Kipindi fulani nafikiri nishakushirikisha, nilipataga changamoto moja ya afya sana. Nakumbuka baba aliniombea hapo ofisini. Akaniambia, Mungu namwombea mtumishi wako umpe afya na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini baba nakumbuka kipindi kile ananiambia kitu kimoja. Ukiona kuna hali unazopitia, rudi kwa Mungu. Alafu tatizo la Mungu saa nyingine huwa hakupi, ukienda unaumwa, unaweza ukatoka pale hujapona. Lakini angalia atakachokupa, atakupa neno. Kitu ambacho Mungu alinivusha nacho, alinipa neno. Isaya 33 mstari wa 24. Ila anasema hivi, hakuna mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakao humo wamesamehewa dhambi zao. Maana yake ni kwamba hivi, Mungu alindirect mahali ambapo nitapata jibu la mambo ambayo ninayopitia. Kwa namna ambavyo sitakiwi niangalie hali ninazozipitia, ila niangalie kitu Yesu alifanya msalabani miaka 2000, alivyokufa kwa ajili ya dhambi zangu na kunipa afya. Kwa hiyo ninachosema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, sio kwa sababu atajibu kwa sababu ya maneno ninayoyasema, atajibu kwa sababu ya kazi aliyoifanya msalabani, na mimi nimeirecognize ile kazi na kuisema katika maisha yangu. Ndivyo mambo yanavyotokea. Acha kutazama mambo kwa jicho la wanadamu, tazama mambo kwa jicho la Mungu. Amuru hayo mambo yaamke. Acha kusema wewe uliyekufa amka. Sema hivi na kuamuru amka. Asante baba.
Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako, toka kwenye hofu. Mwambie tena, toka kwenye hofu. Hofu.